Dozen Selection.
Kwenye kombe la dunia mwaka huu kwa kweli tutashuhudia maajabu mengi sana zaidi kwa wale wachezaji wakongwe, aidha wakitolewa tu kwenye michuano basi tunaona heka heka za kuachana na timu ya taifa. Licha ya hivyo bado ilo sakata linazidi kuwatafuna sio tu kwa wachezaji, lakini hata pia kwenye upande wa uongozi, ambapo kocha wa Brazil aachana na ukocha wa kuifundisha kikosi hicho. Sasa baada ya kuondolewa katika michuano ya kombe la dunia 2022 kwa Brazil kwa kutolewa kwa penalti za 4-2 baada ya dakika 120 kukamilika kwa magoli 1-1, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Brazil Tite ameachana na kazi hiyo ya ukocha baada ya kuhudumu na timu hiyo kwa takribani miaka 6 sasa. Tite ambaye na umri wa miaka 61 alichukua mikoba ya kuinoa Brazil 2016 chini ya kocha Dunga na kuiongoza katika michezo 81 na kupata ushindi michezo 60 tu. Tutarajie kuona mengi zaidi katika kombe la dunia la mwaka huu. Hata leo Cristiano Ronaldo na Ureno wanashuka dimbani kuikabili Morocco ya Afrika, lakini pia Ufaransa dhidi ya England leo natupa karata yao kufuzu kombe la dunia hatua ya nusu fainali. Milito KB Kaniki Brown, si mbunge wa mchongo, endelea kusubscribe YouTube ya Dozen Selection.